Bana, na imani pia umeona kwenye mitandao ya kijamii juu ya kile ambacho kimepostiwa na Msami. Msami amepost kwenye Insta story yake akieleza namna ambavyo pia baadhi ya mastaa na wasanii wa muziki wa Bongo Flava wakijihusisha na mambo ya Kiswahili kwa maana kwamba ushirikina. Baada ya hapo Msami amezungumza kwenye moja kati ya interview zake aka mention, lakini pia ikawa kama ni kiundani ndani fulani. Sasa leo tunaye Fred wa Makomando ambaye pia ana majibu sahihi kuhusiana na hili. Fred, inakuwaje?
Bana, poa kabisa.
Fresh eh?
Fresh kabisa.
Mzee, Insta imenuka.
Ah. Ndo changamoto hizo.
Eh?
Ya, ndo changamoto hizo.
Okay, na imani pia umeona ile post ya Msami eh?
Ya, nimeona, nimeona, nimeona.
Okay, tukisema hujaiona tutasema ni uongo.
Ni uongo, nimeona.
Okay. Na umeipitia kwa uzuri kabisa.
For sure nimeona. Of course lazima nipitie. Si unajua sisi wenyewe kazi zetu zinahusisha sana mitandao ya kijamii. Kwa hiyo lazima nione.
Fred, tuambie kuhusiana na ukweli mzima kuhusiana na hii shutuma ambayo pia amewashtumu huyu ndugu yetu Msami ameshtumu kwamba wasanii mna utaratibu wa kwenda kwa waganga, na akasema kwamba hii mmehusisha pia na kuwaroga mpaka watangazaji. Nilivyosikia nasema na Roger Mastori tena wanamchezesha, inakuwaje bwana?
Ah, kwanza yes ni msanii.
Ni msanii of course.
Kwa hiyo naye ni mchawi. Naye analoga vile vile. Huwezi kunijua kama mimi ni mchawi pasipo wewe kuwa mchawi. Huwezi kujua mimi ninachokifanya pasipo wewe kwenda kunichungulia vile vile, si ndio? Basi naye mwenyewe yumo katika kundi ambalo watu wanaroga watu, wanaroga mapresenter, wanaroga ili wafanikiwe, naye yumo. Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia baada ya hiyo post yake kwenda viral, amefanya moja kati ya interview zake tumeziona, ameelezea kwamba anasema kuna washikaji wawili ambao walifanyaga vizuri baadaye wakazinguana. Baadaye hakuwataja anyway, lakini pia jinsi ambavyo alivyokuwa anaelezea kama alikuwa anawazungumzia makomando. Sijui ile interview umeiona na umeielewa vizuri?
Mimi nimeiona vizuri. Kwanza nimeelewa, unajua kwanza ukiwa mwanaume una chembe chembe za homoni za kike fulani hivi, kwa hiyo kusema vile lazima utasema. Kwanza mimi sitaki kumzingatia sana kwa sababu alichoongea mimi naona kwangu ni pumba tu, umeelewa eh? Kama ni uchawi watu wanafanikiwa kwa ajili ya hivyo, waache watu wafanye ili wafanikiwe, kwa sababu kila mtu anatafuta kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye asitaka kufanikiwa, sawa eh? So ila kutumention sisi sijui alikuwa anawaza nini kutumention sisi, kwa sababu ukiangalia sisi ndo tumemuinspire yeye aimbe, umeelewa? Muki ndo kamfundisha yeye aimbe, umeelewa? Sijui kwa nini ana chokochoko na sisi, sijui kitu gani. Na hata pia nawaza ile collab yake aliyotufuata tukaja tukaimba naye, the way uwezo wetu tulioonyesha kwenye ile nyimbo labda imemuuma sana eh. Sasa kwanza kitu kimoja mimi nilikuwa nataka nimwambie, the way interview yake alivyoongea ni direct ametugusa sisi, si ndio?
Yeah, kabisa.
Yeah, basi kwanza moja, akitaka kuongea na sisi akazibe vipini vyake vya usoni vile, sawa eh? Aache kulembua lembua.
Viziba azibe vinini?
Ana vipini vyake katoboa toboa usoni huko. Sijui anataka kuwa nani. Kama anataka kuwa na upande wa pili,
Kwani nyie mna tatizo na Msami?
yeye ndo ana tatizo na sisi, sisi hatuna tatizo naye. Ndio maana unaona tu waga almost hatutakaki kabisa hata kuwa tunampa mileage ya kumuongelea, kwa sababu hakuna tunachomuongelea sisi. Yani kafanya nini kwenye muziki wa Tanzania? Hajafanya chochote. Umeelewa? Ni mtu tu ambaye anatafuta sehemu ya kushikashika aende. Na safari hii nahisi ameenda wrong way. Sisi ni makomando. Umeelewa? Sisi ni makomando, sisi sio Msami baby. Sisi ni makomando. Akikanyaga tunamlipua popote pale. Mtu akileta habari zake za kijinga sisi tunaishi naye tu vizuri, hatutaogopa, yani hatutahofia chochote. Sisi tutaishi naye tu.
Lakini Fred, story behind kwamba mimi nimekuwa nawafuatilia sana wewe, Msami na mshikaji wako Muki. Nyie mlikuwa wa close sana na Msami. Sasa hizi misunderstanding zimetoka wapi mpaka mnaanza kushutumiana kwamba sio nyie mmeenda kwa waganga, mmeenda kuroga, na inavyosemekana kwamba wakati mmeenda kwa waganga, kwa yule mganga, kwamba mmetaja mpaka baadhi ya wasanii, na mmoja kati ya wasanii ambao pia alitajwa ni Diamond Platnumz
Kwa sababu gani sasa sisi tuwataje hao? Kwa kipi?
katika majina ambayo pia yametajwa kule.
Kwani si muziki wetu na Diamond vina relate? Havilelate. Sisi tunafanya muziki wetu Afro pop with a touch of hip hop.
Sasa unaenda kumfuata kama yule kumwataki kwa ajili ya nini? Mbona makomando wanapigwa sana vita ise, mara watu wachukue nyimbo, mara watu wafanye hivi. Sisi sio watu wa hivyo ujue. Sisi tunaumiza kichwa tukiingia studio, tunajua nini tunachokifanya kutoka moyoni ujue. Sasa mtu akiwa anachukulia poa poa au anahisi jina la makomando ni la kuligusa gusa tu, yani la kuja kuligusa gusa, ajue kabisa kwamba hili jina limesajiliwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo hatuhitaji kabisa hivyo vitu. Sisi tupo kwa ajili ya kuwaburudisha Watanzania. Watanzania wanahitaji burudani kutoka kwetu. Ya, kwa hiyo tukiwashinda katika engo nyingine, wakija kwenye engo zao wao wenyewe kama wanahisi ni hayo mambo na wakafanye. Lakini pia hatuandafii mtu yoyote. Ya, hatuandafii mtu yoyote. Sisi ni makomando bwana. Hatuandafii mtu yoyote. Kukaa kimya kwetu, kuna vitu vyetu tunaviandaa. Soon watu wategemee kuja kuvipata, lakini haimaanishi kwamba kukaa kimya ndo tumeshindwa ndo. No, hata wakati tunaanza mziki hakuna mtu ambaye alikuja kunipush mimi nifanye mziki. No, ni hisia zangu na uwezo wangu ulipo umetokea nafanya mziki. Yeah.
Kwa unavyosema kwamba nyie hamna tatizo na Msami, yani mnahisi kwamba Msami labda ana tatizo na nyie, unakuwa unamaanisha nini?
Sijui anataka kutuletea nini.
Mara mwisho umeongea na nini na Msami?
Sijaongea naye muda sana. So mtu ambaye naweza nikacommunicate naye kila siku. Sababu hamna chochote anachopata kutoka kwa Msami. Ni mwana tu ambaye tulikutanaga THT, basi kila mtu kapita zake.
Lakini chanzo hapa sasa ni nini ambacho mmezinguana nyie na Msami?
Kuzinguana. Mimi sijazinguana naye, labda yeye kazinguana na mimi kwenye moyo wake. Kaenda huko anaposema yeye alipoenda kukuta majina yetu sisi. Kila kini Google sipo, kila kitu Google hatupo. Watu tunaona tulishafarikigi kitambo. Kwa hiyo inamuumiza na yeye anawaza ni makomando tu. Before tunakumbuka wakati tunaanza game alikuwa anashindanishwa na sisi. Sisi hatushindani naye. Umeelewa? Watu wanamshindanisha na sisi. Sisi hatushindani naye.
Au tumpigie tumuulize shida nini?
Ah, mpigie.
Tujue, maana unajua tusio tunaongea labda huenda inaweza ikawa shida iko kwenu au shida iko kwake.
Sasa kwetu si shida gani?
Sasa ndio hapo sasa
Kwanza tunabembeleza ili iweje? Yeye akate kona.
Tumuulize
Yeye apite kushoto, sisi tutapita kulia.
shida ni nini, sababu simu yake inaita hapa. Tumsikie Msami shida ni nini, kwa sababu unajua mambo yamekuwa ni mengi.
Kwaje?
Baba, inakuwaje?
Shwari, niambie mwanangu.
Kama kaa wapi hiyo?
Mimi niko hapa sasa hivi. Pandeli hapa studio, nilikuwa nataka niende home sasa hivi.
Sasa Msami, bana tumeona posti bwana, tuko na washikaji zako hapa, tuko na Fred hapa,
Eh.
tuko tunapiga piga naye story kwenye interview kidogo, tukasema labda tuzungumze shida ni nini hapa ndugu yangu.
Sasa Roja bana, rafiki yangu kweli, mimi naweza tena nikaanza kuongea na vitu hivyo na kina Fred.
Shida ni nini lakini kwa sababu tumeona moja kati ya interview zako umezungumza bwana Msami, kwa sababu bana ni wale washikaji fulani ambao walikuwaga wali hit.
Mimi sijui, wewe muulize, waulize wao, kwa sababu kama kati kafanya interview kaongelea vitu vingi sana, sijui na nini. Kwa hiyo muulize yeye.
Shida ni nini? Eti Fred, shida ni nini?
Shida gani?
Yaani niko online na hata mambo yako bwana.
Mwambie akapake lipstick bwana.
Sasa shida ni nini?
Ah, achana naye. Achana naye. Ndio maana akapokonywa demu hata na dogo janja. Ah. Wewe mtoto wa kiume kweli, mtoto kama ilinuona anakukimbiaje? Ukiwa na mambo za kiwaki lazima achimbe. Umeelewa eh? Mwanaume lijali lazima uwe understanding, sawa eh? Inawezekana. Inawezekana mwana.
Inawezekana.
Fresh.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.